Jina langu naitwa Francis Mhina, ni afisa huduma kwa wateja EWURA Nyanda za Juu Kusini hapa Mbeya. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote waliokuja kutembelea banda la EWURA katika haya maonyesho ya Mbeya Expo hapa mtaa wa Uhindini. Katika kipindi chote hicho toka maonyesho yafunguliwe tarehe 23 mpaka leo tarehe 30 tunatamatisha hayo maonyesho. Tunashukuru wananchi wote waliokuja kutembelea kupata huduma mbalimbali, ikiwemo kupata elimu mbalimbali za kuweza kuwasaidia katika maisha yao, jinsi gani ya kutumia matumizi salama ya gesi ya kupikia majumbani ni elimu mojawapo tuliokuwa tunatoa. Ujenzi wa vituo vya gharama nafuu vijijini ni mojawapo ya elimu tuliokuwa tunatoa. Jinsi ya kuwasilisha malalamiko hapa EWURA, ambapo mtoa huduma anaposhindwa kukuhudumia vizuri uwe mwananchi, kwa zile taasisi tunazodhibiti, mamlaka za maji, TANESCO na makampuni ya mafuta, jinsi gani unaweza ukaja kuwasilisha malalamiko yako na kuweza kutatua hizo kero zako. Leo tunatamatisha haya maonesho yetu. Kwa hiyo katika huduma hizi ambazo kama wananchi wanaweza kuzipata tena katika ofisi zetu zilizopo mtaa wa Karume, jengo la NHIF ghorofa ya 6, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Karibuni sana muweze kupata huduma bora, muweze kuhudumiwa na EWURA. Asanteni sana.
Naitwa Lameck Nyirenda, ni mwenyekiti wa Tanzania Chamber of Commerce wilaya ya Mbeya. Kitu kikubwa katika banda letu la EWURA, kitu nilichojifunza ni kwamba huduma zao kwa kweli zinafurahisha kutokana na hali ilivyo huko wilayani. Kwa mfano kama wanashughulikia masuala ya migogoro na kuweza kudhibiti ubora wa mafuta na kadhalika, kwa kweli tunaona kama wanafanya kazi nzuri sana. Na hii kitu kikubwa ambacho tunakiona hapa, elimu iendelee kutolewa kwa sababu watu wengi wanalalamikia sana kwamba labda EWURA hawakai jirani labda na watu ambao wanatumia vyombo vya usafiri na kadhalika, lakini unakuta ndani yake si kweli. Lakini kupitia maonyesho haya na imani kabisa elimu wanayoendelea kuitoa, wakiendelea kuitoa zaidi na zaidi, na imani kabisa watu wataendelea kujua faida za hii taasisi inavyofanya kazi, kwa sababu imejikita kwa maelezo kwamba katika hapa Mbeya ofisi zao ziko kwenye jengo la bima la afya ghorofa ya 6 pale. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupata elimu, waweze kujua EWURA ni kitu gani na kitu gani wanachokifanya. Na vile vile hata kwenye maonyesho kwa muda huu ambao leo ni siku ya mwisho wanahitimisha toka waanze tarehe 23, na imani bado wana muda mkubwa wa kuweza kujifunza. Kwa hiyo na imani katika elimu wanayoendelea kuitoa hapa na hata siku zijazo huko mbele inaweza ikasaidia zaidi kusaidia namna ya kujua shughuli nyingi zinazofanyika na hii taasisi yetu ya EWURA. Kwa hiyo mimi niseme tu nawapongeza kwa kazi kubwa wanayoifanya, na naomba wasikate tamaa, waendelee kutoa elimu katika jamii na taifa kwa ujumla, kwa sababu bila hivyo tunakuwa hatujengi taifa letu. Asante sana.
Naitwa John Mikindo, ni mkazi wa Mbeya lakini natokea Manyoni Magharibi. Ni mdau wa maendeleo na pia ni mtu ambaye anafanya biashara za vifaa vya ujenzi. Aliyoeleza kiongozi hapa ni mazuri. Wengi wamekuwa watu wa kulaumu pasipo kupata taarifa. Kwa ni vema watu tuwe mbele kwa taarifa na maarifa ili tuache kuwa tunalaumu kwa kila kitu. Mzigo mzito amekuwa anatupiwa EWURA kwa sababu watu tushazoea kwenye mafuta tu, lakini pia kumbe hata kwenye maji wanaweza wakaelezea vizuri, na amezungumzia hata bei zinatofautiana kulingana na eneo husika na uendeshaji. Kwa hiyo tusije tukawa tunalaumu tu pasipokuwa tuna kuwa na uhakika wa taarifa. Yani unapokuwa na taarifa tayari unakuwa umeshiba juu ya kitu fulani. Ni hayo.